Hivi inawezekana tunaweza kufanya hivyo? Sasa tunapikaje? Mi nataka tukipika tupike, mi nione ninaweza kuonja. Sasa mi naonjaje chakula chako Roma uko mbali? Itabidi tu nikusubiri.
Changamoto ndio itakuwa hivyo, lakini tunaweza, there is a way ambayo tunaweza tukafanya tena ikawa content nzuri na kubwa kabisa. Wewe nipe time.
Really? Basi think about it.
Yeah,
Fikiria alafu niambie how we can do it. Kwani unataka ngoja Roma. Kwani unataka kuniambia kwamba utakaa kiasi hicho nini mbali kote huko mpaka tunaanza kufikiria jinsi, badala ya kufikiria sasa inabidi tufikirie kama nakuja mwezi ujao tunafanyaje kwenye mapishi.
Okay, of course
Unaniambia bado mambo ya kufikiria. Ah, bwana.
our new joint bila shaka.
Yes, I have.
Kwako. Vipi umeionaje? Nategemea, napenda sana nisikie comment yako.
Mimi I'm always a fan, as in mi napendaga ngoma zako zote ambazo natoa, sijawahi kuchukia. Nilivyoiona, I liked the idea, I liked the fact that mmeweza ku think deep, na mmeweza kufanya mpaka video, so it's a good thing. It is, yani nzuri na mme create awareness kubwa, kwa sababu unajua sio kila mtu anajua exactly what is corona, sijui unanielewa. Kuna some people Roma hawajui kabisa corona ni nini, sijui unanielewa. Lakini I think with you guys na sana sana sisi influencers na hisi ndio tunaweza tuka send a message na watu wakapata kusikia na wakaelewa. So it's a good thing, yani it is a good move.
That means tuna appreciate. Tunalo jukumu kubwa na from there nadhani baada ya kuona impact ya hiyo nyimbo ndio tuka come out na hii idea ya kwamba tumekuwa siku zote Wema tunafanya muziki, tunafanya sanaa, lakini tulitaka this time around wimbo wetu huu tumie kama uwe sehemu ya kusaidia jamii, kwa sababu content kwenye wimbo unahusiana na hii situation ambayo tuko nayo sasa hivi ya corona.
Okay. Ambayo tuko nayo, yeah, true.
Lakini pia tunataka tuache legacy kwamba kwenye kipindi hiki hatukuishia tu kuifanya nyimbo ya kuimbia jamii, tuliweza kufanya kitu ambacho, kwa sababu
Mka give, yeah. Mka give
kama unajua Ventilators Machine sio tu kwa ajili ya corona, hata janga likiisha
hata kwa future use pia. Sorry, I'm going to lie down.
yeah, kwa hiyo from there tuka okay, ni bora tuianze sasa challenge yetu na tukaipa jina la wimbo, yani Kaka Tuchati Ventilator Challenge, na kuanza kuhamasisha watu waweze kutoa sasa hiyo shilingi 500 ama zaidi ya hiyo ama punguzo, kadiri ya vile mtu ambavyo ataguswa, kadiri ya vile ambavyo ataona yeye ana uwezo wa kutoa hicho kitu. So tumeongea,
Hata mimi mwenyewe kiukweli nimeipenda and I am going to support it fully, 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 fully. Yani you have my full support kwa sababu ni kitu kizuri, it's for a good cause. Yani nisipoisupport nitakuwa ni mwenda wazimu. Kwa hiyo you have my full support.
tunashukuru sana, tunashukuru sana.
Mimi nitajitahidi, nitafanya kila ninachoweza. I promise you that.
We thank you. We thank you na Mungu akubariki sana, Mungu akubariki mno I say.
Mungu akubariki na wewe pia. Anytime, you know I'm just one call away, right?
Always I say. Lakini familia by the way inaendeleaje?
Familia is doing good. Nilikuwa niko na mama leo.
Okay.
Tulikuwa tumeenda I was actually nilikuwa nimeenda kuwapikia watoto yatima. Kwa hiyo nimepeleka kipindi kule because this is Ramadan special, so next week inshallah mtaona nikiwa ninaenda kuwapikia watoto yatima. It was a very nice one kwa kweli.
Safi sana. Idea sana I say. Ambacho kitaruka
Yeah. Kinaruka wiki ijayo. Kinaruka wiki ijayo. Yeah.
Positive I say. Nimependa sana hiyo. Hongera sana I say. Mungu atakubariki.
Thank you. Asante.
Basi nisikuchukulie muda wako mwingi sana Wema. Mimi nashukuru sana, asante kwa support yako.
Na wewe, you have a good one.
Haya, na stay kuombeane heri, tumalize salama na wewe pia ustay safe.
Anything?
Tutakutana.
Aya, na wewe pia ulioko mbali na upeo wa macho yetu.
Have a good night, madam.
Good night. Bye. Kisses. No.
Na mambo ya jamii na kufuatilia, unarudisha sana kwa jamii sana sana, na kuona kwa watoto yatima ama hospitalini. Kwa hiyo unajua hili jambo kwa dhati na utasimama nalo, na sisi kama Rostam tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana kwenye biashara yako bro.
Shukrani sana kaka, pamoja sana. Hongereni sana bana kwa movement kali sana hii.
Haina noma Mark bwana, tuko pamoja.
Haya, asante. Au bwana, ukipita pale au ile ni Sinza Mwenge, ile ni Sinza, ile Sinza Afrika sana pale opposite na Kona Bar, ndo kuna ofisi ya goli la brother yetu anaitwa Mark, almaarufu kama Mark Juice. Pale unaenda unapata juisi ya kila tunda unalolijua. Unaona mwenyewe hapo anatuambia kwamba stafeli ndo linauzwa ghali sana kwa sasa hivi kwa sababu ni adimu kupatikana. So kwenye kipindi hiki tu boost immunity zetu kwa kwenda pale kwa bwana Mark Juice. Yeah, man. Naye ameamua kupledge na wafanyakazi wake ambao wameamua kuchangia kiasi cha shilingi 150,000. Naye amesita kutaja hela yake, lakini tunaamini anachangia na ataifikisha. Yeah, agari. Jaribu kuongea naye. Ngoja nimalize mwingine. Huyu ni Musa Babas wa Babas kutoka Musa Babas wa Babas wa Mama J.
Niambie.
Come on.
Marhaba, mzima?
Ah, mzima alhamdulillah. Salamu alaykum.
Waalaikum salam. Vipi, umefunga ama ndio bado wapiga bapa kwa kwenda mbele? Bwana, na habari mbaya ama habari nzuri?
Ndio.
Leo rais wetu ametangaza kuongeza tena siku 21 lockdown na ninino, kwa hivyo tumeongezewa siku 21.
3 weeks kwa
Imagine. Alafu wamefunga rasmi boda ya Tanzania na Kenya, amefunga rasmi boda ya Somalia na Kenya.
bwana eh.
Ndugu yangu, hii hali imekuwa ngumu sana.
Yaani hiyo inamaanisha wa huku wa huku.
Naam.
Yaani hapo inamaanisha wa huko wa huko wa huko wa huko. Hamna kuja hamna kwenda.
Hamna uhusiano kabisa. Ukifika boda hapo hauwezi kupita kwa kivyovyote vile.
Lakini kiuhalisia ilikuwa irudi, ilikuwa ishe lini kabla hajaongeza kitabu?
Ilikuwa ishe jana. Jana ndio ilikuwa ishe lockdown. Unajua huku tuko na lockdown na pia sehemu niliyoko mimi niko Nairobi. Kwa hivyo Nairobi hakuna ruhusa ya kutoka Nairobi wala kuingia Nairobi. So mtu yote aliyoko Kenya kutoka Mombasa, kutoka wapi, hatakiwi kuingia Nairobi, na mtu aliyoko Nairobi hatakiwi kutoka Nairobi. Ina maana tumefungiwa kabisa. Na unajua usiku kutembea saa 1 lazima uwe ndani. Kwa hivyo mambo yanazidi kuwa moto huku, mambo ni moto, mambo ni fire.
Kwa hiyo hiyo inatupa picture kwamba hali bado haiko poa.
Ya hali sio nzuri kihivyo.
Sio nzuri.
Kwa hivyo bado wamefungia town kama 4 hivi, Mombasa, Ukunda kule wamefunga, pande ya kwenda Horohoro wamefunga, Garissa sijui wapi, yani tumefungiwa fungiwa rafiki yangu, hali ni mbaya. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu pumzi bado ipo na ndio kitu muhimu. Basi tunapumua, tunaongoja kuangalia nini litakalojiri. Isipokuwa mimi nawashukuru sana vijana wangu kwa sababu hamjawahi kuniangusha.
Ndio.
Mmenipiga tukio la mwaka hilo, hili tukio la mwaka, kwa sababu kikweli kabisa mmeni surprise, hamkuniambia mkifanya chochote, hamkunishirikisha, but end of the day I'm very very happy, very happy.
Ndio. We really
Mmefanya kitu kikubwa kizuri and kitu mnachoendelea nacho mpaka sasa hivi.
Ndio.
Mimi niko mkono na mkono na nyinyi na wasupport 100%. Nimewasamea, swajua Mluguru alinikosea kidogo, lakini nimemsamea.
Mingi sana lakini inabidi upime mzani. Kama Roma anakufurahisha, Stamina anakukosea wewe, watoto wako wote naenda nao sawa.
Basi lakini me, I'm very happy with what you are doing, you people.
Ya, ni kweli na sisi tunashukuru watu wengi wametokea sana kutusupport aisee. Naona watu wengi wanatuunga mkono. Tumeintroduce hili swala masaa kama 6-7 yaliyopita toka mchana. Mapokeo ni mazuri kwa kweli sana. So we hope na tunaamini tutafanikiwa. So tunajaribu kuwapigia pigia simu.
Watu kadhaa kuwaunganisha, ku create awareness, lakini pia au kwa pia wawe part ya hii challenge yetu. Kwa hiyo nadhani watu wanakusikiliza, wanakufuatilia hapa na wangependa pia kuona kama wewe bosi, wewe ndo mzazi. Kwa watu ambao hawajui, wewe ndo mzazi kabisa na wewe ndo founder wa Rostam. Wewe ndo uliunganisha Roma na Stamina, na hao uliounganisha watoto wako ndo wamekuja kuzaa hichi ambacho tunakifanya leo. Wana miaka 3 toka waungane na impact yao ndo umeiona. Kwa hiyo tungependa pledging yako, pengine umeguswa kwa kiasi gani, na kwa sababu ni vijana wako, unahisi utaisupport movement hii labda kwa kiasi gani?
Kwanza mi niseme kwamba nimeguswa sana kwa sababu unajua hili ni janga la dunia, sio janga la Tanzania, sio la Kenya, sio la wapi, ni dunia nzima. Na nyinyi vijana wangu kama Watanzania, kwanza mmeonyesha uzalendo. Pili, katika vijana naona ndio watu wa kwanza mumefikiria kwamba kuna watu wana matatizo, kwa sababu kiukweli kabisa Tanzania ni nchi kubwa sana, na naamini kwamba kuna sehemu mpaka sasa kitu kama barakoa hawajui ni kitu gani.
Hawafahamu kabisa.
Kuna sehemu mpaka sasa hawajui COVID-19 ni kitu gani.
Ndio.
Kuna sehemu mpaka sasa hawajui kama kuna corona. Wao wanaona maisha kwamba ni kawaida tu.
Kawaida.
Kwa hivyo hichi kitu ambacho mmekilenga, mimi kama mzazi wenu nimefurahi sana, isipokuwa ningewashauri kwamba chochote kitakachofanikisha ama kitakachofanyika katika juhudi zenu, msio mmelenga kufanya hili jambo mjini Dar es Salaam.
Ndio.
Inatakiwa muangalie mashinani huko, kuna watu wana tabu, kuna watu wana dhiki, kuna watu wanapata shida. Kwa hivyo nafikiri bidii mnayoifanya Rostam kama Rostam,
Ndio.
najua nyinyi sio wababi, nyinyi ni mahasla. Kwa hivyo kama ni mahasla, inatakiwa mwende kwa mahasla wenzenu huko mkawatafute, mweze kuwapatia support.
Ndio.
Kwa hivyo mimi niko mkono na mkono na mkono na nyinyi, na hili jambo nafikiri tutafanikisha pamoja. Alafu pia niko na salamu zenu kutoka kwa Chief Kiumbe ambaye nafikiri kwenye siku mbili tatu hizi na yeye pia atapatikana.
Yeah.
Tulikuwa naye lakini amesafiri kidogo sehemu nyingine, kuna shughuli ameenda kufanya, isipokuwa na yeye amefurahi sana na anawaunga mkono na amesema tuko tayari, nyinyi tu mkitutuma tutatumika, kwa sababu mimi leo siwezi kukuahidi Roma kwamba nitatoa shilingi 500 ama nitatoa 100,000.
Ndio.
Mimi nyinyi mnatakiwa mtutume, mimi na chief, mtuambie bwana, sisi tunataka mtufanyie hivi, tutawafanyia.
Kweli.
Lakini leo tukisema, mimi kama mzazi leo niseme kwamba nitatoa shilingi 100 ama 500, naona kwangu sio sahihi, alafu nitakuwa pia sijawaunga mkono. Kwa hivyo wewe unatakiwa niambie, wazazi nyinyi mnatakiwa mlete roli moja la barakoa.
Barakoa.
Hapo sasa kidogo utakuwa umeongea. Sijui kama umenielewa ama hujanielewa.
Nimekuelewa na neno kubwa. Nimekuelewa na huenda mimi nakusikiliza huko nasoma comments za watu. Kuna comments hapa imesema, Roma, huyo kweli ni baba yako, anakushauri vizuri sana. Yaani mimi sina usemi. No doubt I'm speechless.
Ndio.
Umeyasema kiukweli. Na abeba yote kama alivyo.
Sisi tunatakiwa tuangalie, manake tukisema hili jambo tutalifanya Dar es Salaam basi tutakuwa hatujafanya kitu chochote. Mimi naomba kuna watu weko sehemu baba, kuna dhiki huko na corona hii tunaiona sio janga la kusha leo wala kesho.
Kweli.
Hili janga bado lipo na litaendelea kuwepo, na huende ikawa ni maradhi ambayo Mwenyezi Mungu ameyaleta.
Ndio.
Huwezi kujua, labda ni punishment kwetu sisi binadamu, tumejisahau sana, labda kuna kitu tumemkosea Mwenyezi Mungu, sasa anaturudi.
Sasa
Kama ni maradhi yametokana na Mwenyezi Mungu, lakini kama ni maradhi yametokana na sisi binadamu wenyewe kibiashara, basi yamwelea yeye mwenyewe. Kwa hivyo Ni kitu ambacho hakitaka kuisha leo wala kesho. Ni kama ukimwi, mpaka leo upo na ulianza kitambo. Kwa hivyo ni sisi tufanye kuwaelimisha watu na tuweze kuwapelekea zawadi hii mnayoitafuta ndogo kwa nia moja na kwa roho moja. Na ndio maana nikakwambia siwezi kukwambia eti mimi Musa Baba nitoe shilingi 500, nitoe laki, nitoe milioni. Hapana, mimi unatakiwa munitume, muniambie mzazi ama wazazi, nataka mtufanyie hivi na hivi na hivi na hivi, basi inshallah na sisi tutatekeleza, kwa sababu hizi ndio neema zenyewe, na tumepoteza pesa nyingi kwa mastarehe, kwa mambo mengi, lakini huu sasa ni wakati wa kusaidia, ni wakati wa kuhimizana katika matatizo haya yaliyotukuta.
Elewa kabisa.